Hello my people, how are you? I greet you all in the name of God. Yes, this is Kuroiler. Unaweza ukaona sasa majogoo yanaonekana tofauti kabisa na matemba. Kwa hiyo hawa ambao unaona wana kofia nyekundu na zinaanza kuonekana kwa kasi, hawa ni majogoo. Na wale ambao unaona hawana hizi kofia nyekundu, hao ni matemba. Guess what? Oh yeah. Welcome back to my YouTube channel. I love you, my people. I appreciate for everything that you are doing to about our channel. Mimi nina furaha sana. Nina furaha sana kwa ajili yenu kwa sababu nyinyi ndio mnanifanya niwe na furaha na nyinyi mnanifanya niwe naipenda hii kazi na kila siku kubadilika. Leo nimekuja kubadilika na kuwabadilisha na nyinyi. Kwa wale ambao ni wageni, karibuni sana kwenye chaneli yetu. Hapa tunajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku, lakini tunajifunza na mambo mengine kwa ajili ya maisha, kushare experience. Tuna share experience mbalimbali kuhusiana na maisha, changamoto za maisha, maradhi, namna ya kuishi na watu makazini, nini. Tunajifunza vitu mbalimbali, lakini ufugaji ni main theme katika chaneli yetu. Kwa hivi karibu sana na ujisikie upo home. Yes, this is Testimony Kuku TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Ninawapenda sana, karibuni sana kwenye chaneli yetu ili kwamba tuweze kujifunza pamoja. Tunafundishana, ninyi mnanifundisha na mimi ninawafundisha, tunawezeshana. Unajua no one is perfect, eh? Hakuna aliye mkamilifu, sisi wote tunajifunza kupitia wenzetu. Na mimi ndio maana huwa napenda sana kutembeleana, kutembelea watu, kutembelea marafiki, kutembelea ndugu. Mimi napenda sana kwa sababu ninaamini katika kutembeleana kuna vitu vingi mtu unaweza ukajifunza. Kwa hivi kujifunza ni kila siku, wanasema elimu haina mwisho. Kwa hiyo kujifunza ni kila siku. Hawa ni kuroiler, saizi hawana chakula, nilikuja tu niwatembelee hapa. Nimekuta wamemaliza chakula, lakini wamenikwaza kidogo, wanamwaga sana chakula chini, na hii ni grower bwana, it's very expensive. Kwa hiyo nataka niwafanyie surprise kesho. Nataka niwape chakula cha kuchanganya, niweke na toxic binder ili kuua bakteria kwenye chakula ambacho wataanza kula. Nikifanikiwa sana, kesho asubuhi wataanza kula chakula cha kuchanganya. Lakini leo nimekuja tu kuwaonyesha kwamba unaweza kuona chumba hiki kimekuwa na mwangaza tofauti, haujawa wazi sana, na kule ndo dirishani, na vile vyumba unavyoviona pale, vile ni vyumba vya kutagia kuku wanapofikia level ya kutaga, wanakaa kwenye chumba hiki na chumba kingine pale cha kwanza ambacho wanakaa sasa. Ndio nimejenga haya masanduku ya kutagia. Sasa pale kuna ngazi ya kwanza ile ambayo inaonekana kabisa zile room zile, lakini chini ya ile floor ya kwanza ile ambapo unaona kuna kuku mle ndani wachache, juu kabisa, alafu hivyo vyumba vya kutagia, chini kuna vyumba vingine tena vya kutagia. Kwa hiyo viko kwa idadi. Hapo juu viko 8 au 9 na kule chini pia viko 8 9. Kwa hiyo nina room kama 10 na kitu kama hivi. Kwa hiyo nimeandaa kwa ajili ya kutagia, ambao ndio hata sasa walikuwa wanataga humo. Lakini lengo langu tu ni kukuonyesha kwamba mwanga umebadilika katika hii room hii hapa na ile pale. Kwa nini imebadilika? Tuna extend, tunapanuka, tunapanuka kila siku. Tulikuwa tumefuga nguruwe, mbuzi na ng'ombe. Of course tunafuga nguruwe, mbuzi na ng'ombe. Sasa nyuma ya hili banda la kuku, upande wa kulia kwangu ndo kuna mabanda ya ng'ombe na kuna mabanda ya nguruwe, lakini pia kuna mabanda ya mbuzi. Sasa tumeongeza mabanda yale tulikuwa tumejenga kwa mabanzi, lakini sasa tumeongeza mabanda kwa kujenga kwa matofali, kwa blocks. Tunataka tuondoe yale mabanzi ili tuwe tuna mabanda at least smart. Tutakuwa na mabanda smart kwa ajili ya mbuzi, kwa ajili ya nguruwe na kwa ajili ya ng'ombe pia. Kwa hiyo tutajenga vyumba, alafu tutajenga na fidazi zake na drinka zake ndani ya vile vyumba. Ndio maana unaona huu mwanga katika hii rumu, mwanga huu umesababishwa na majengo yaliyo nyuma ya jengo hili la kuku. Nyuma yangu sasa Huko ninakowamulika hawa kuku ni mbele ambako ndo kuna mlango wa kuingilia humu ndani kwa kuku. Sasa nyuma yangu mimi ndo kuna mabanda ya nguruwe, mabanda mapya ambayo tumeyajenga, na hayo mabanda sasa uwepo wake ndo umesababisha mwanga kuwa hivi. Kwa hiyo na hiki hapa ni chumba cha pili cha nguruwe. Kwa hiyo tutaendelea kujenga kuelekea kule ambako kuna mabanzi kule. Tutaendelea kujenga kupanua zaidi mwanzo mwisho, patakuwa na vyumba sio chini ya vyumba 8. Kwa hiyo hapa tumeshapata room mbili, geti la kwanza hili hapa. Nguruwe mmoja karibu anataka kuzaa, ndo tunataka tumhamishie humu, na geti la pili lile pale. Kwa hiyo kutokana na haya mabanda huku nyuma yamesababisha humu ndani kuwe kuna mwanga kama huu. Lakini huu mwanga ni mzuri tu kwetu tunapokuwa tunachukua video zetu, na huyu mkali sana. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Tuendelee kufuga, tuendelee kufight life. Life is very difficult. So tuendelee kufight, tuendelee kupambana ili kwamba kuweka maisha yetu kuwa rahisi. At least asiwe makali sana. Maisha ni makali lakini asituzidi sana. Mimi ninawapenda sana, nina appreciate, asanteni sana kwa subscribers 1800, tunatafuta 2000 sasa. Ninawapenda sana my subscribers, nina appreciate. Ninawapenda sana my viewers, nina appreciate. I love you. I have nothing to pay you, but I pray for you. Wale wote ambao wanatamani kufuga, ninawaombea Mungu awape milango, awape mitaji ili muweze kuanza kufuga. Sina cha kuwalipa, lakini ninapenda support yenu, ninaipenda na ninaikubali, na ninaomba tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuikuza chaneli yetu. Mimi ninawapenda sana. Don't forget to subscribe our channel. This is Testimony Kuku TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Ninawapenda. Ciao.